As you know, leo hii vinu vimenuka. Siku ya leo Harmonize ametua nchini akitokea huko nchini Marekani alipokuwa kwenye ziara yake ya kimuziki. Ametua nchini Tanzania leo hii na kuzungumza na waandishi wa habari pale airport. Amezungumza maneno mazito kweli kweli. Kitu kizuri ni kwamba mimi pia nilikuwepo pale kushuhudia Harmonize akirejea nchini. So nilikuwepo pale airport, na wakati Harmonize anaongea nilikuwepo pale kuhakikisha kwamba nakufikishia kitu ambacho na imani kabisa unatakiwa kukipata au unatakiwa kukisikia. So Harmonize amezungumza maneno fulani mazito kwelikweli, amemwattack Diamond Platnumz moja kwa moja pamoja na Rayvanny na viongozi wengine wa Wasafi moja kwa moja bila kupepesa macho wala kupindisha pindisha maneno. Alipokuwa anatakiwa kusema Diamond alisema Diamond, hakusema Simba, hakusema Yanga, wala hakusema jina lingine kwa kutumia tafsida. Alikuwa ananyosha maelezo moja kwa moja, amemwattack kweli kweli Diamond Platnumz akimshutumu kwamba amekuwa akimfanyia fitna na maneno mengine mengi kweli kweli. Wale watu ambao mmetazama tayari interview hiyo nimewawekea hapa mwanzo mwisho, nadhani mmesikiliza kile ambacho Harmonize amekizungumza. Sasa baada ya maneno hayo yote kuongelewa, watu wengi wakahisi pengine Diamond Platnumz atakuwa kwenye hali mbaya right now, hatujui. Mimi sijabahatika kumuona baada ya maneno hayo kuongelewa, lakini tulitegemea huenda hata post kitu chochote kile mitandaoni na huenda anaweza kumjibu Harmonize baada ya Harmonize kuongea maneno hayo, anaweza naye pia kuja kujitetea kwa kile ambacho Harmonize amekisema, lakini Diamond Platnumz ameonekana kuignore, na anavyoona hapa posti yake mpya ambayo amepost baada ya Harmonize kufanya hivyo, ni post ya ngoma yake ya Inama ambayo imefikisha watazamaji milioni 100 na imekuwa ngoma ya kwanza inayomilikiwa na msanii kutokea hapa Afrika Mashariki kufikisha idadi ya watazamaji milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Hongera sana Diamond Platnumz. So Diamond still ameconcentrate kwenye kazi na ameyapuuzia maneno ambayo Harmonize ameyazungumza siku ya leo pale airport jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Hii ina maana gani? Hii sidhani kama inamaanisha kwamba eti hajaumizwa na maneno ambayo Harmonize ameyazungumza. Pengine yanaweza yakawa yana ukweli au pengine yanaweza yakawa yana uongo. So kama ni uongo amemsingizia, ana imani kabisa Diamond Platnumz ameumia, ila anajaribu tu kutofanya ya mambo yaendelee kuwa makubwa, au huenda anahisi pengine Harmonize anatafuta kiki, attention I mean, kupitia yeye, that's why ameamua kukaa kimya na kutomjibu Harmonize kwa namna yoyote ile. Yeye mwenyewe anajua kitu gani hasa Harmonize alikuwa anakimaanisha na kwa nini amekaa kimya. So still Diamond Platnumz up to now yuko cool. Naomba niwawekee hapa baadhi ya maneno ambayo Harmonize ameyazungumza siku ya leo kwenye interview yake hiyo aliyoifanya na waandishi wa habari pale airport jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ila hicho ndo kitu ambacho nguli wa muziki wa Bongo Flava ambaye tuseme ni mshutumiwa namba moja wa Harmonize kwa maneno ambayo Harmonize amezungumza siku ya leo, alikuwa ni bosi wake wa zamani, but right now hawafanyi kazi pamoja. Diamond Platnumz hicho ndo alichokifanya, amekaa kimya, amekausha kabisa na hatujui kama ataongea au hataongea kabisa. Hicho ndo kitu ambacho amekifanya baada ya Harmonize kuzungumza maneno haya. Msikilize hapa Harmonize.
Kwenye vitu ambavyo vimehusu, kwa sababu kuna vitu vingi tumepitia huko nyuma. Sitaki tena ionekane kama tena naanza yes, kwa sababu huwezi jua mtu anapokeaje. Lakini naamini 100% yeye amehusika kuvunja yale mahusiano. Na hata swala mimi kuvujishwa video yangu ya uchi, yani yeye pale alikuwa anafanya, alikuwa anataka kupiga ndege hawa watatu kwa jiwe moja. Mtu yote mwenye akili timamu au mwenye nia nzuri asingeweza kumruhusu Rayvanny kama msanii wake apublish video yangu mimi ya utupu. Kwa sababu mimi inaniharibia sawa, lakini hata yeye pia inafanya nini? Inamharibia. Kwa hiyo ina maana lengo lake pale anapiga ndege hao wawili. Lakini cha kuongezea, alijua mimi nitalipa kisasi. Nitakapolipa kisasi sitomlipiza, nitamlipiza Rayvanny. Ina maana napiga ndege hao wawili kwa jiwe hili moja. Lakini pia hata huyo Kajala miezi kadhaa nyuma alikuwa ni Konde Gang dam dam. Na anajua kwa mimi niko na Kajala kwenye mahusiano. Kwa hiyo ina maana anajua kabisa mimi siwezi kukosa video ya uchi ya utupu ya Kajala. Kwa hiyo ina maana anajua kabisa mimi nikipanic nitavujisha video ya Kajala. Kwa hiyo ina maana amepiga ndege hawa watatu kwa jiwe hili moja. Trust me bro, hata hii nyimbo kama alikuwa nia nzuri ya kusupport, kwa nia kusupport nyimbo ilivyotoka. Hii nyimbo ya Tetema, kama aliamua kumsupport Rayvanny, sawa. Rayvanny ameanzisha record label yake, ana msanii wake. Lini kashai kumpost, kumpongeza, kumsupport? Kama ni yake ni kusupport. Kwa hiyo hata ndugu yangu pia jiangalie kwa upande mwingine, anaweza kukuta anapambana vita ambayo mwenyewe afanya nini? Haijui. Si umeelewa? Yes, mimi naongea fact, ukweli. Ukinichukia sawa, sitaki kuonekana mbaya kila siku kwenye jamii. Wakati mimi nimejitahidi, ninapambana kukuza kari yangu bro, mimi napitia shida bro.
Napitia shida kuwashika vijana wenzangu mikono, twendeni wote, nikipata shilingi 10 na balance hivi na hivi, shoot video mradi twende. Sasa wewe mtu kila siku ukiamka unanitengeneza mazingira mimi nikwame kimziki. Alafu mbele za watu unasema mimi sina fadhila. Sina fadhila vipi? Mimi kila msanii anakuja hapa Tanzania akitaka kufanya ngoma na mimi, akishafanya, akipata tu link bana, lazima mtu anauliza bana hapa media vipi? Anambia bana, bana hapa kuna Clouds, kuna EFM, umeona bana, kuna Wasafi. Kwa kienda hapa Wasafi anamwambia kwamba hii nyimbo hatutopiga. Mimi nishafanya nyimbo na Sho Madjozi, kanitafuta kanipigia simu. Eh bana, kwaje mama fresh, uko poa eh? Ah, tanifanya nyimbo bana, napenda sana muziki wako. Poa, njoo. Amekuja amenitumia nyimbo nimefanya. Baada ya kuja hapa amefika akafanya interview Clouds, akafanya interview si wapi, akaenda Wasafi. Kesho yake nampiga vipi? Alikuja anasema tushoot video. Nampigia simu apokei. Message ajibu. Ah, sasa mtu amekuaje? Mtu amekuja anapigia magoti kabisa bwana, naomba tufanye nyimbo. Kumbe akashakutana na kina Romy Jons kwa mwambia achana nayo nyimbo. Hatutapiga hapa. Sio umeelewa? Master KG the same. Wewe umeona Master KG studio. Tumefanya nyimbo, nyimbo kali. Hajatoka mpaka leo. Mwanangu tuma basi faili. Atumi. Ina maana umezunguka ushaelewa? Alafu ukikaa juu mbele za watu unataka uonekane mwema na kunichafua mimi uonekane mbaya. That's no good. Kila mtu ashinde. Bro, mimi hapa ukiniambia eti siwezi kubarikiwa au sijabarikiwa utakuwa ni una matatizo ya akili. Miaka miwili nimefungua Konde Gang na Ibra, kuna Angela, kuna Country Boy, kuna Kili, kuna Chidi. Mimi hapa nilipo sasa hivi natoka kufanya show zangu Marekani. Unataka nipate baraka gani? Labda baraka Sheukindo, unataka baraka gani? Maana vitu vingine vinaboa. Unataka baraka da Prince au baraka gani unataka nipate? Hai make sense. Unatengeneza mazingira kunichafua mimi kisirisiri, alafu unataka juu uonekane wewe mwema, mimi uonekane ni mbaya. Mimi sijapendezwa na hiyo. Na ndio lengo kuu la kusema kila mtu awe anajua. Bro, hivyo havifiki hata nusu ya vitu ambavyo mimi nafanyiwa. Sio, umeelewa? Siku zote sikutaka kuexplain pia, ujue muda mwingine ukiexplain sana unaonekana kama unatia huruma, ni kama unafeli. Na ndio maana nikawa najiita mwanajeshi kwa sababu napambana vita kubwa afu niko mwenyewe. Sio, umeelewa? Yaani swala kujiita jeshi ni kujiinspire, yani kwamba yani mwenyewe naangalia vita ninayopambana, bro, sikufichi. Nataka niseme hichi. Hata maamuzi ya kuwa na Brianna ni mwanamke ambaye nampenda, ni mwanamke ambaye mzuri. Lakini kabla sijawa naye, bro, Tanzania hapa kuna wanawake wazuri kuliko hata Brianna, wapo wengi. Lakini bro, imefika wakati hata mwanamke hapa Tanzania namuogopa. Si umeelewa? Yaani namuogopa, huyu anaweza akatumika huyu. Si umeelewa? Kwa hiyo yani huyu mwanamke anaweza akatumika. Kwa unaogopa hata, yani naogopa hata wanawake hapa Tanzania naogopa. Unaweza kaingia kwenye mahusiano akatumika huyu. Unaweza ukamfanya kama alivyomfanya mtu mwingine. Si umeelewa? Kwa hiyo huku na huku unajikuta katika kuhangaika huku na huku na huku, Mwenyezi Mungu akaniletea Brianna. Si umeelewa bro? Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Yeye kisema kama mimi simheshimu na mtukana, bro. Hivi wewe unadhani mimi siongee na Hamisa Mobeto? Wewe unadhani mimi siongee na Tanasha? Mimi siongee na Zari? Ushai kwenye maisha yako ushai kuona picha moja mimi na Zari? Ushai kuona picha mimi na Hamisa tuko pamoja? Tanasha, unadhani tukutani? Kwa sababu gani? Najiepusha sije kuonekana nimepiga picha na Tanasha kwa sababu nataka nimkomoe yeye. Brother, Zari ni mtu mzuri sana. Si umeelewa eh? Mtu mzuri, anaelewa, understand. Mimi nilikuwa South Africa wakati nimeenda kushoot bedroom. Nafika pale airport pap, napanda KQ Kenya Airways. Naenda kucheki mabegi hivi. Ah, nigeuka hivi na Zari. Yeye ndo kwanza kuniona. Ah, mama vipi fresh, uko poa? Akatoa simu yake. Alipotoa simu tu, nikamwambia ngoja nika wrap bag, ngaenda ku wrap bag. Niliporudi akawa na check in, mimi nikapitiza papo nikaenda nani. Kumbe bahati mbaya au bahati nzuri tunapanda ndege moja. Kwa mimi nimejifanya kama nimekimbia huku kwenye macheck in manini, nimeenda kule afu nimekaa kwenye, kumbe na yeye anapanda ndege hiyo hiyo. Akaja akaniambia, sasa nikamwambia Zari, sikiza nikwambie kitu kimoja, mimi nakuheshimu sana. Wewe ni star mkubwa sana, unajua una fan base zako Uganda huko, which is hata mimi natamani kuwa nao mashabiki. Tukiposti picha mimi na wewe hapa, mimi naamini kuna watu wengi watanifollow kupitia wewe kwa sababu una fan base yako. Hata mashabiki zako Tanzania ambao wanakupenda watafurahi kuona mimi na wewe, lakini sasa sitaki ionekane vibaya, ichukuliwe vibaya. Kwa hiyo sio kwamba eti mimi ni star na kuvimbia nisipige picha na wewe. Mimi sina ustar wote mbele yako dada yangu. Wewe umeanza kuwa star siku nyingi. Umeona bwana, kwa sababu Zari mimi kabla sijatoka Zari yuko na Diamond ni star and all that. Umeona? Kuna picha zinaonyesha kabisa kwamba mimi kabla sijatoka ni kipindi hicho niko na Zari nini, umeona? Wakati tunashoot usi utanipenda South Africa, umeona bwana? Kwa wewe ni star dadangu, lakini sitaki tupige picha, upost kwenye mtandao, afu ionekane mimi nimepiga picha na wewe kwa sababu na ugomvi na mzazi mwenzio. The same mtu Hamisa ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia Hamisa, mimi nakupenda sana, na support muziki wako and I know that mimi sina matatizo na wewe. Lakini nikifanya nyimbo na wewe sasa hivi inaonekana nafanya kwa ajili ya kumkomoa mzazi mwenzio. Sitaki kujiinvolve kwenye hayo mambo. Hivi heshima kupita hapo kwenda wapi? The same Tanasha as well. Ashaniambia tufanye nyimbo, nikamwambia tutafanya, itafika muda, lakini kwa sasa hivi situation jinsi ilivyo, mimi sitaki kuonekana nafanya nyimbo kwa kumkomoa mtu mwingine. Si umeelewa? Tambua wote ni mastaa, ujue wana fan base, wana mashabiki zao. Umeona bwana?
Wote ni watu wazuri, lakini mimi najitahidi nisionekane kama nafanya kitu kwa kumkomoa mtu fulani. Still naonekana mimi mbaya. Unataka nifanyeje sasa? Basi labda niache mziki muimbe nyie. Labda itakuwa ni njia rahisi, kwa sababu kila ninachojitahidi naonekana kila siku natuma watu, naunda watu wanichafue, wafanye hivi, wafanye hivi. Sasa lengo ni nini? Bro, mimi nazungumza nimemblock Lil Ommy mtangazaji wa Wasafi. Kwa sababu gani nimemblock my brother? Mimi hapa nimepambana sana mpaka media kuwa pale. Huenda sikutoa milioni 100 mfukoni, lakini mimi ndo nilikuwa napambana. Mwenyewe anajua, atabisha tu ndo hivyo tena. Umeona? Eti wanamuita Dully kwenye kipindi, wanamlazimisha aseme mimi nimemuibia wimbo. Si umeelewa? Wanamwambia aseme nyimbo, asema kwamba wewe umeibia nyimbo. Mimba huu muziki na uweza kuimba na kucheza. Hivi mimi niloimba huu muziki na uweza, naweza kuimba na kucheza. Na loimba nitaanzaje? Kukusali, wewe hujajua nyimbo ya Dully inaitwa naanzaje? Ameimba na Mawasama. Kwa nini hujamwambia aseme ile Diamond kamuibia? Kwa nini unamwambia mimi aseme hilo nimemuibia? Kabisa, yani kampeni wamekaa pale wanamlazimisha Dully aseme. Na Dully ya kusema sio baada ya kuto kusema pale ndo umeona na busara sana. Baada ya kutoka pale ujue kaenda COSOTA ujue. Kaenda kunishtaki mimi bro. Kanishtaki vitu ambavyo wewe nikikuhadisia unaweza ukacheka. Mimi na mapenzi sana na Dully, ni brother wangu yani. Umeona? Dully ndo msanii wa kwanza kuimba Tanzania. Mimi ameniinspire. Umeona? Ameniinspire. Nikisema hajaniinspire nitakuwa sina shukrani. Ni kati ya watu ambao wameanza kuimba kabla mimi sijafika. Mimi niko kijijini huko shamba huko. Umeona? Mimi nakutana na Dully mara ya kwanza namshangaa, huyu ndo Dully. Si umeelewa? Akanambia mdogo wangu tufanye nyimbo. Nikamwambia fresh, nyimbo gani tunafanya? Akamwambia ah, wewe mdogo wangu bwana, wewe ubongo wako ni mpya. Mimi Dully ni mtu ambaye yuko open sana. Yaani yuko open, yani anakuambia ukweli. Wewe ubongo wako ni mpya, ndio kitu ambacho kinamfanya ana last mpaka sasa hivi yupo kwenye game. Wewe ubongo wako mpya bana, wewe tafuta. Umeona bana? Yaani yeye anajua kabisa kwamba mimi bana umri wangu umefanya umeenda, siwezi kuwa na vision ya watu sasa hivi. Nikamwambia fresh. Nikamtafuta Liza tukafanya beat ile, nikafanya chorus inde kila kitu. Akaja Dully, alipokuja Dully, nyimbo hii hapa hii, verse tukaandika verse ya inde tuandika mimi na RAYVANNY. Si umeelewa? Akaingiza alivyoandika, alivyomaliza kuingiza video tunafanyaje? Ah, mdogo wangu mimi nakuachia wewe, wewe unajua cha kufanya. Nikamwambia fresh bro. Nikaorganize Shahidi Anskana, kama nadanganya Anskana ndo alishoot video. Video queen alikuwa ni Gigimane Ambalulu. Waulize nani aliwalipa, watakwambia. Bro, mpaka nguo za kushoot kwenye ile video mimi ndo nimetoa hela. Ah, mdogo wangu tunashoot ndio kesho kutwa, lakini mimi siko vizuri, tunafanyaje? Sisi nazungumza hivyo kwa sababu ni mind, kwa sababu huwezi kunipa mimi kesi eti nimekuibia sio nini na nini, sio fresh. Umeona? Ah, sasa bora useme ili watu wajue, kwa sababu mimi sitaki nionekane mbaya. Umeona? Lengo ni sitaki nionekane mbaya. Si umeelewa? Mpaka siku ya kushoot video mdogo wangu sasa mimi niko Tabata hela mafuta sina. Okay poa bro hiyo. Mtu ushafanya vitu vyote utashindwa kumalizia mafuta, mama umekula ng'ombe mzima ushindwa kumalizia mkia. Si umeelewa? Poa bro hela mafuta hiyo. Njoo umeshoot video nini fresh video, mimi ndo nafuatilia namsumbua Anskana, video tayari imekamilika bana bro, hiyo video toe. Fresh tumetoa. Mimi ndo nimefanya beat, mimi ndo nimefanya chorus, mimi ndo nimetengeneza wimbo, idea ya wimbo, mimi ndo nimelipia video, mimi ndo nilipia kila kitu. Mimi kwenye YouTube channel yangu na makosa gani? Ile lengo lake afanye nyimbo na mimi ili aweze kupata mileage pia, hit nyimbo apate show na vitu kama hivyo. The same nyimbo iliyofuata Kadamshi. Kanipigia simu kama mwezi, mdogo wangu tunafanyaje? Mdogo wangu tunafanya. Mimi nina ofisi yangu hapo. Umeona? Na ofisi yangu kipindi nilikuwa tushatoka kule. Niko na Bonga, producer Bonga. Bonga mimi ndo namlipa. Bonga ni producer, yani yuko under Konde Gang, Bonga. Atengeneza beat, nikasema hey, beat nimependa bwana mdogo wangu. Mimi ndo nalipa umeme, mimi ndo mwenye studio. Ina maana Bonga ni mfanyakazi wangu. Sio umeelewa? Fanya nyimbo nini fresh nimefanya chorus. Nikasema brother Dully alikuwa ananiambia tufanye nyimbo muda mwingi. Humu anaweza akaua humu. Nikampigia simu, mdogo uko wapi? Ah, niko Sinza mdogo wangu. Nikamwambia njoo studio hapa, kaja pale studio. Kasikiza nyimbo, mimi ndo nimeandika nyimbo nzima ile Kadamshi verse. Ametia verse nimemaliza. The same kuanzia mavazi tumeshoot pale uwanja wa Taifa, kila kitu mimi ndo nimelipa, kila kitu. Nyimbo imetoka. Akaja tena. Si umeelewa? Akaja tena. Nikomeshe. The same producer mwanangu yuko Ghana akanitumia beat, nimependa beat, nimeimba. Ah, mdogo wangu tufanye nyimbo nyingine bwana, mimi ni bebe, mimi ni mkaka yako. Umeona? Fresh nimeandika, amerekodi, tumemaliza, tumeshoot video, gharama zote hajatoa hata shilingi 5 mpaka mavazi, yani kila kitu. Nguo sio kuna jamani tu sio KB, kila kitu mimi nalipia. Yaani naweka bajeti ya nguo zangu na bajeti ya nguo za Dully. Sio umeelewa? Tumemaliza kushoot video imetoka. Leo anaenda kuambia COSOTA ati mimi nimetumia beat lake, nimetumia beat ya nyimbo yake, nimetumia beat ya nyimbo yake Kadamshi, nimefanyia tangazo. Bro, na anajua sheria za muziki hapa. Hamnaga beat ya msanii hata siku moja. Sasa sijui aloenda kuambia sio mshauri yake sio nani anamshauri. Hamnaga beat ya msanii. Beat ni mali ya producer. Producer ni Bonga ambaye yuko under mimi studio ya kwangu. Sasa wewe unasemaje nyimbo ya kwako? Mimi nimetumia beat, sawa, beat ni ya producer wangu. Sasa sijui alomshauri nani kamwambia, kamshaurije.
Si umeelewa? Beat ni ya kwangu mimi. Anasema oh, nimetumia saini yake kwenye nyimbo ya, nimetumia saini yake kwenye nyimbo anayofanya inabana Eddy Kenzo. Dully kaja studio kakuta nyimbo mimi na Eddy Kenzo tunafanya. Akasema mdogo, mimi nataka niingie humu, ujue mdogo wangu nataka niingie humu. Nikamwambia bro, hii nyimbo nafanya Eddy Kenzo. Hata basi nitie hata baraka basi. Akasema oh no, this is serious. Kaomba. Leo anaenda kunishtaki mimi, anasema mimi nimetumia saini yake kwenye wimbo. Ukifuatilia ni nini? Kashaona kashamaliza upande wangu. Kafanya nyimbo tatu na mimi, kashamaliza. Kwa ana take side nyingine ili mambo mengine yafanye yamuendee. Kwa anaona njia nzuri ya kufurahisha side nyingine ni kuniatake mimi. Kila mtu anaona hii. Bro, sijapenda na kuheshimu sana. I got special love to you. Najua utaisikia, utaiona, lakini that's no way to go. Mimi sina matatizo na wewe na wish you all the best. Nadhani kwa leo tuishie hapo.
Sana.
Lengo ni kwamba nachotaka mimi tusitiane ubaya, kila mtu afanye mziki wake. Swala mimi kufa kimziki labda Mwenyezi Mungu apange, na kila mtu atafanikiwa kwa njia. Kama mimi sijapangiwa kushinda Grammy sitoshinda. Kama kuna mtu mwingine akapangiwa kushinda Grammy atashinda na maisha yataendelea. Tusitiane ubaya. Thank you so much.